Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Na sehemu ambayo nataka tuangalie leo, nataka tuangalie habari ya dua, nataka tuangalie na habari ya kitu wanaita maombezi. Dua kwa lugha ya Kiingereza wanaita supplication. Kiswahili chake mimi sijui ni nini. Ndo dua. Okay. Maelezo yake. Kwa dua yenyewe nayo neno gumu. Wengine wakishasikia dua wanaanza msikitini, sio msikitini. Dua ni neno la Kiswahili. Sawa? Lakini ungeweza kuzungumza dua, maana yake ni kupeleka maombi rasmi kuhusu kitu fulani. Tuko sawa? Tuko sawa? Okay. Kwa dua na maombezi ni kwa lugha ya Kiingereza wanaita intercession. Maana yake ni kwamba ni maombi ambayo unafanya kwa niaba ya mwingine ama kwa niaba ya hali fulani ilivyo. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaweza tukachanganya dua pamoja na maombezi, kwa maana ya kwamba unapeleka maombi yaliyo rasmi kwa Mungu, lakini pia unakubali kusimama kwenye maombi kama nilivyokuwa nimeonyesha Jumapili iliyopita. Tuliona kwenye Ezekieli 22 mstari wa 30 hadi 31, Mungu anasema nikatafuta mtu ambaye atasimama katika boma ili nisiipige nchi, nisiiharibu nchi, lakini nikakosa, na kwa maneno nitamimina hasira yangu. Maana yake nini? Kwenye moyo wa Mungu alikuwa hataki kuwapiga hao watu, lakini hawezi akafanya tu anavyotaka yeye, lazima mwanadamu ashiriki. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku alivyowapiga sio kilichokuwa kwenye moyo wake, aliwapiga kwa sababu okay, nakupe picha hii. Saa nyingine kumbuka Mungu ni jaji. Sawa? Kama ambavyo Yesu alivyo jaji. So unajua kwenye Yohana 5 anasema kwamba Yesu naye amepewa kufanya hukumu. Sawa? Ni kama jaji yuko mahakamani, alafu mwendesha mashtaka analeta shauri, alafu kwenye lile shauri aliyeshtakiwa ni mtoto wa jaji. Si ndio? Jaji hata hukumu kama baba, atahukumu kwa kuangalia sheria. Kwa pamoja na kwamba ni mwanae, pamoja na kwamba asingependa mwanae aende jela, lakini kwa kuwa sheria inasema miaka 30, jaji lazima aseme ni miaka 30. Si ndio? Ama faini. Kwa hiyo na jaji angesema sheria inasema kwamba kwa kosa ulilofanya unahukumiwa kulipa faini shilingi milioni 5. Kesi imeisha. Wangapi wanajua baada hapo? Si ndio? Akienda chemba aenda kama baba, inabidi akalipe ile milioni 5, lakini alivyokuwa amekaa hapa amehukumu kama jaji. Kwa hiyo Mungu naye kabla ya Yesu Kristo kuja kufa msalabani, maana anasimama kama Mungu mtenda haki. Unasema mtoa haki na kufanya hukumu, haki na hukumu. Na kwa maana hiyo sheria inapovunjwa ilikuwa lazima watu wawajibike, na lazima yeye kama jaji ahakikishe kwamba amefanya maamuzi sawa na sheria inavyosema. Lakini kuna kitu kinaitwa rehema, kuna maombi ya mwanadamu, kwamba mwanadamu akisimama katikati ya wakosaji na yeye, ilikuwa inampa uhuru ama inampa mlango, fursa yeye kutokutekeleza ile sheria. Lakini akikosa inabidi abamize. Hiyo ilikuwa ni kabla. Sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo pointi yangu nini? Nataka uone umuhimu wa mwanadamu katika kusababisha mapenzi ya Mungu yatendeke na yatokee hapa duniani. Kama kuna mambo fulani fulani hayajabadilika katika maisha yako, tatizo sio Mungu. Hiyo nitakuhakikishia kabisa. In fact, yeye anataka hali yako ibadilike kuliko ambavyo unataka. Lakini shida ni kwamba hajapata wanadamu ambao wamejitoa na kusimama vya kutosha ili yeye aweze kutenda hiyo kazi kupitia wao. Sawa? Sawa? Sasa ngoja niingize mistari chu, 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 vitu vichache. Twende kwanza mahali pamoja alafu tutarudi. Twende kwenye Yakobo. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16b, tutaenda mpaka mstari wa 18. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa anasema maombi ya mwenye haki yanafaa nini? Yanafaa sana. Anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja sawa na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa hiyo anazungumzia maombi ya mwenye haki. Maombi ya nini? Ya mwenye haki.
Ya mwenye haki, si ndio? Maombi ya mwenye haki. Sawa? Anasema maombi ya mwenye haki yana nini? Yana nguvu. Ukisoma kwenye Biblia habari njema, nguvu ya kutenda mengi. Maombi ya mwenye haki yana nguvu ya kutenda mengi, mambo mengi ama mambo makubwa. Sawa? Lakini tunafahamu, okay, ngoja niandike mwenye haki, maombi ya mwenye haki. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Now tunafahamu katika Agano Jipya haki inayozungumziwa ni haki ya imani. Haki uliyoipata baada ya kumwamini nani? Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo unapewa zawadi ya nini? Ya imani. Na mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo maombi ya mwenye haki ni maombi ya nini? Ya imani. Si ndio? Na imani ni nini? Imani ni kuwa na nini? Kuwa na uhakika. Kwa hiyo kwa lugha nyingine maombi ya mwenye haki ni maombi yenye nini? Yenye uhakika. Si ndio? Uhakika nini? Uhakika wa matokeo. Uhakika wa matokeo. Kama unaingia kuomba alafu una uhakika wa matokeo, then kuna shida. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi sana mnaingia kuomba alafu hamna uhakika wa matokeo. Ha? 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 Sawa? Okay. Uhakika wa matokeo na upataje? Eh? Uhakika wa matokeo na upataje? Kupitia neno. Kile alichosema Mungu ndicho kitakachotokea. Hakiwezi kutokea kitu kingine zaidi ya kile ambacho amesema Mungu. Ha? Okay. Wangapi wote mnajua kwamba imani inatenda kazi kwenye moyo ama mjui? Kumoyo. Sio moyo unaopiga damu, lakini moyo. Sio ule unaosukuma damu. Moyo. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Okay, kuna tofauti kati ya kuamini kwa moyo na kuamini kwa akili yako. Na Wakristo wengi sana mnaamini kwa akili badala ya kuamini kwa moyo. Ukiamini kwa moyo hupati matokeo. Ukiamini kwa akili hupati matokeo. Ukiamini kwa moyo utapata matokeo. Na Wakristo wengi sana mnaamini kwa akili badala ya kuamini kwa moyo. Okay, nini tofauti kati ya kuamini kwa moyo na kuamini kwa akili?
Moyo kushawishika kabisa,
Eh? Sasa kwa moyo kushawishika kabisa, eh?
kushawishika kabisa.
Eh? Kifupi ni kwamba kuamini kwa akili, kwa mfano, wengi hapa nikiwauliza kwamba wangapi mnaamini Mungu anaponya, wote mtaweka mikono juu. Sawa? Si ndio? Lakini wengi mtaweka mikono juu mnaamini Mungu anaponya ni kwa sababu aidha mmemwona TB Joshua akipona, ama wewe mwenyewe ulishamwombea mtu akapona, ama ulishasikia ushuhuda wa mtu mwingine aliombewa akapona. Na kwa maana hiyo kama msingi wako ndio huo wa kwamba unaamini Mungu anaponya kwa sababu umeshasikia shuhuda ama umeshuhudia kwa macho yako mwenyewe Mungu ameponya, ama Mungu ametumia mikono yako kuponya watu, maana yake ni kwamba wewe unaamini kwa akili, hauamini kwa moyo. Hii ni very interesting. Jana nilikuwa nafundisha na mhudumia mpendwa mmoja hapa na changamoto yake ya afya ya mwili. Nikaa naambia neno linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, na kama ulipona wewe umepona. Sawa? Nikaambia ukianza kufanya mazoezi, kuchukua hatua kwa sababu unaamini neno linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ulipona, hiyo inaitwa hatua ya imani. Lakini ukianza kufanya mazoezi sana, nafanya mazoezi ili nipone, hiyo inaitwa physiotherapy. Nisaidie kwa Kiswahili.
Mazoezi ya mwili.
Mazoezi ya yale ya hospitali, na kwa maana ya viungo hutapata matokeo ya kiungo. Kitu ni hicho hicho, lakini sababu iliyokuchochea. Kuamini kwa moyo maana yake ni kwamba nasoma kile ambacho Mungu amesema, alafu nakubaliana na hicho ambacho Mungu amesema kwenye neno lake. Kwa hiyo nachukua hatua sawa sawa na kile ambacho Mungu amesema. Hiyo ndio inaitwa kuamini kwa moyo. Si ndio? Kwa hiyo maombi ya mwenye haki Yana nguvu ya kutenda mengi kwa sababu anaomba kwa nini? Kwa imani. Na imani ni kuwa na uhakika wa nini? Wa matokeo. Napataje uhakika wa matokeo? Kwa sababu Mungu amesema. Period. Sio kitu kingine. Tumeelewana? Hapa hatujaelewana?
Umeelewana?
Na hii sengine inatuletea shida. Na mimi nilikuwa nasoma story moja, sijui kama atakuwa amesoma Kenneth Hagin, ya mzee mmoja, nadhani alikuwa ni mchungaji za Presbyterian, sijui kanisa gani, alafu akawa ameenda kwenye mji mwingine, akiwa saluni wananyoa nywele, ikaja telegram kwamba watu wametuma telegram kuwa kuna ukame mkali sana. Kwa hiyo wametuma telegram kwamba Wakristo wasaidie kuomba mvua inyeshe. Kwa hiyo watu wakaangalia pale saluni, alafu wakaanza kucheka. Alafu mmoja akasema, kuna kanisa la Wahindi wekundu liko pale chini la Wapentekoste, wale nadhani wanaweza wakaomba hii kitu. Kwa huyu mzee mchungaji wa Presbyterian akasema ngoja nipeleke. Kwa hiyo akachukua ile karatasi alafu akaenda kupeleka kwenye ile kanisa. Akafika akawapa. Mchungaji alikuwa anaongoza pale mbele akapewa, akasimamisha watu akasema okay, tumeletewa maombi hapa, wanataka nani mvua, tuombe kwa ajili ya mvua kunyesha. Ni kipindi cha ukame ambao hujawahi kutokea. Na utabiri wa wale hao wanasema kuna miezi kadhaa mpaka mvua inyeshe. Ilikuwa ni jioni mitaa saa 9 saa 10. Kwa hiyo wakaanza kuomba. Alafu baada ya muda mchungaji akasimamisha watu akasema okay, wangapi wanaamini Mungu ametusikia? Watoto wakaonyesha mkono. Akasema wangapi wanaamini Mungu ametujibu? Watoto wakaonyesha mikono. Okay, akaandika, akaambia warudishie majibu, waambie leo saa 4 kamili usiku mvua itanyesha. Na kwa hiyo yule mchungaji wa Presbyterian akatoka akarudi saluni akasema jamani, majibu yametoka saa 4, watu wote wakaangua kicheko. Okay, wakarudisha majibu kweli kule walipopeleka. Aliporudi nyumbani mke wake alikuwa ameanika nguo nje, akaambia mke wake, anua nguo hizo sije zikaloe mvua, maana yake wale wa Pentecost wamesema mvua itanyesha saa 4 usiku. Ikabidi waanze kucheka. Saa 3 kamili usiku ilipofika wakaingia kulala. Anasema saa 4 kamili ameamshwa na radi na mvua inanyesha ya kukata na shoka.
Amen.
Wewe ukiomba uhakika wako unautoa wapi? Kwenye kile ambacho Mungu amesema ama vile ambavyo unajisikia ama Tuko sawa mpaka hapo eh? Huo ulikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo tunazungumzia maombi ya mwenye haki ambaye ni wewe hapo. Unatakiwa uombe ukiwa na uhakika kwamba sawa sawa na neno ulivyosema ndivyo matokeo yatakavyokuwa. Tuko sawa? Sisemi kwamba mimi nimefika, mimi naelekea Mbeya, sasa hivi niko Kimara Baruti. Walau kwenye safari, nimeshaanza safari. Kwa hiyo na wewe utafanya vizuri ukianza safari ya kuamini. Yeah. Tuko sawa? Baada ya kusema hayo sasa, kumbuka anasema kabla mambo yote nataka nini? Dua na sala na maombezi na shukrani vifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka watu wote waokolewe na wafikie ujuzi wa kweli. Watu wanatakiwa kujua kweli. Niliwaeleza juzi nilipokuwa Arusha wakati nafundisha, alafu nikauliza kanisa la Wakorinto lilikuwa ni kanisa korofi sana. Wajamaa wakija kushiriki, kabla mchungaji hajasimama kuhubiri, watu wote wameelewa. Okay, wengine mnashangaa makanisa ya Kristo, makanisa ya Yesu Kristo original wanashiriki mvinyo, wine, sio juisi. Kwa watu walikuwa wakuja na geleni. Mwingine anakuja na ndoo lita 10 ya wine kanisani ya kushiriki yani. Kwa na wengine wanakuja na pilau, wengine wanakuja na vipande vya kuku. Kwa wakati wanamsubiria mchungaji wanateremsha taratibu yani. Kwa by the time Paulo anakuja watu wako hoi, ama wanakuja whatever, na yani mchungaji akisimama watu hawafai yani. Na vituko vingine vingi ambavyo kanisa la Korinto walikuwa wanafanya. Lakini Paulo anavyoandikia barua, anawaandikia kwa watakatifu walioko Korinto, kanisa la Mungu. Nakumbuka nikiwa Arusha kwa kuna wachungaji karibu 5, 6, 7, nikauliza inakuwaje hao wa Korinto walikuwa na tabia chafu namna hii, alafu Paulo anawaandikia barua anawaita watakatifu? Mmoja mchungaji mmoja akasimama akasema ni kwa sababu hawa walikuwa sio watakatifu, ni watakatifu watarajiwa. Walikuwa hawajaokoka, ni watu wameitwa ili kuokoka lakini bado hawajaokoka. Ha? Huyo ni mchungaji. Na kwa sura nilivyomwangalia mwangalia inawezekana kwa kijijini kwao alikotoka ni askofu. Hata fikiria ufahamu wake ndio huko hivyo. Watu hawajui kweli. Wameingia kwenye hii kazi lakini hawaelewi kabisa. Tunaelewana?
Ama tuelewane? Okay. Kwa hiyo anasema nataka dua, sala na maombezi ifanyike pamoja na shukrani kwa ajili ya watu wote. Sasa nataka tuende kwenye Waefeso 6. Tutasoma mstari wa 12 hadi wa 13, alafu tutaruka tutakwenda mstari ule wa 18 hadi 19. Anasema kwa maana nianze wa 10. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa sababu hiyo vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni, hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki. Anataja zile silaha pale. Sasa mstari wa 18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa hiyo haijalishi kama uko kwenye dua ama uko kwenye maombezi ama uko kwenye shukrani, anasema hakikisha kwamba katika kuomba kwako unaomba katika Roho, kwa maana ya kwamba kunena kwa lugha. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha juu ya jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Sawa? Kwa hiyo nataka tuangalie sasa hapa ni kwenye swala la dua, dua Saidi, dua. Sijui kama yupo. Sawa? Dua. Nataka tuangalie staili moja, alafu tutaenda kuangalia pia habari ya maombezi kidogo. Tutachanganya hizo mbili alafu mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Kwa hiyo nataka moja kwa moja twende kwenye staili moja ya maombi ya ambayo Bwana Yesu alizungumza kwenye Mathayo. Mathayo 18 na mstari ule wa 18. Sawa? Bwana Yesu anasema hivi, amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Saa 19. Anasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni, kwa kuwa ama kwa sababu walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tena taratibu ule mstari wa 19. Anasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Sawa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, haya maombi ya mapatano sharti wawepo at least watu wawili. Lakini hawa watu wawili lazima wawepo duniani. Sawa? Na hawa watu wawili lazima wao wamekubaliana, wamepatana kwenye hilo jambo ambalo waliombea. Ni sawa? Ama si sawa? Kwa hiyo kuna haya maombi ya mapatano. Maana nataka tuzungumzie dua, lakini tuingize maombi ya nini? Ya mapatano. Maombi ya kupatana. Sawa? Sisemi kwamba dua ndo maombi ya kupatana, lakini nataka tuangalie style dua kupitia. Niseme hivyo. Kupitia nini? Kupitia maombi ya nini? Ya kupatana. Kwa hiyo anasema kwamba katika haya maombi ili yafanyike lazima wawepo walau kiwango cha chini watu wawili, na hawa watu wakubaliane, wapatane wakiwa duniani. Alafu anasema hawa watu wawili waliopo duniani wakipatana, wakikubaliana kwanza, alafu wakamuomba Baba, anasema Mungu Baba wa mbinguni atawafanyia. Angalia tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Sawa? Sawa? Sasa taratibu. Anasema kupatana, kukubaliana. Na saa nyingine wapendwa, nimeona kwamba wako watu wawili watatu wanaomba, alafu sasa tupatane kwa ajili ya ABCD. Alafu huyu anaomba na huyu naye anaomba. Wangapi wanajua hawapatani? Watu wanaongea. Hamna makubaliano hapo. Si ndio? Wakati mmoja anasema Baba nakushukuru kwa ajili ya upendo wako na wema wako, mwingine anasema Baba tunakuja mbele zako kwa spidi ya hatari. Wangapi wanaona kama hamna maelewano hapo? Kwa Kwa hiyo mnatakiwa mkae kwanza mkubaliane, useme okay, kitu gani tunataka kuombea? Tunataka matokeo gani? Matokeo tunayotaka ni haya hapa. Okay, kwa haya ndio tunayotaka. Okay. Nani anapeleka hiyo hoja mbele za Mungu? Mmoja anaongea alafu mwingine anasikiliza. Yule anayeongea akimaliza akisema amen, na huyu mwingine anasema nini? Amen. Maana yake kwamba wamekubaliana. Tuko sawa? Hawa tuko sawa? Tuko sawa, tuko sawa. Sasa anasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote, katika jambo lolote, katika jambo lolote. Sawa? Definitely sitegemei kwamba utaenda kumuomba Mungu kwamba napanda shamba la bangi kwa piga polisi upofu asione. Sizungumzii hicho. Si ndio? Au nikiingia kwenye daladala konda asinione. Sicho nachozungumzia. Sawa? Tunazungumzia kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimelipiwa kupitia msalaba wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo kuna masharti hapa. Mmoja, lazima hao watu wawe wapo duniani. Mbili, lazima kuwe kuna jambo ambalo wamekubaliana. Na tatu, lazima wamuombe Baba afanye hilo jambo. Then ndio Baba atafanya. Sawa? Sawa mpaka hapo? Ama si sawa? Kwa hiyo anasema tena nawaambia, nasema wao narudia sana. Ndivyo ninavyosoma Biblia. Ndio maana labda mistari inakaa na naelewa vitu vingi. Sikimbizwi na mtu yeyote, sina haraka. Wewe ukisoma Biblia wewe una haraka? Unasoma tu alafu unasema nimeshasoma, usirudii tena, nimeshasoma hiyo. Okay. Anasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Alafu anakupa sababu ya kwa nini watafanyiwa. Anasema kwa sababu walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao. Sasa kuna vitu kadhaa hapa. Na saa nyingine ya maombi, nakumbuka siku ya moja atakuwa nakumbuka, tulikwenda Bukoba. Alafu tulipofika tulikuwa tuna mkutano wa nje. Alafu mvua ikawa inanyesha. Tumekuta mvua imetandika, alafu na wingu nalo pia limetabasamu. Na kwa maana hiyo mwenyeji wetu akatuchagiza kwamba tufanye maombi kwa ajili ya kwa tumepiga piga sio, tumekaa sehemu mandhari nzuri, kuna maporomoko ya maji safi kabisa. Alafu nikawashirikisha wapendwa, akasema hebu tuombe sawa sawa na hii hapa. Na watu wengi wanadhania kwamba maombi ya mapatano yanafanya kazi kwa sababu wamepatana. Kupatana ni sehemu mojawapo, lakini kinachosababisha maombi ya mapatano yafanye kazi sio kwa sababu mmepatana. Kinachosababisha maombi ya mapatano yafanye kazi ni kwa sababu Yesu ni sehemu ya hayo mapatano. Kwa hiyo anayegarantii matokeo ni Yesu. Anasema wawili watatu wanapokusanyika kwa jina langu. Kwa mmoja maana yake ni kwamba tunaomba katika jina la nani? La Yesu. Na mbili ni kwa sababu Yesu Kristo ni sehemu ya hayo mapatano. Kwa kuwa yeye ni sehemu ya hayo mapatano, hilo jambo lazima litimie. Na uzuri wa maombi ya mapatano. Kwa hiyo ina maana kama tuko wawili tukiingia kwenye maombi hapa, maana yake hatuko wawili, tuko wangapi? Watatu. Si ndio? Watatu ni nani? Yesu. Na unajua uzuri wa maombi ya mapatano, ili hilo ombi livurugike, lisifanyike, lisitendewe kazi, lazima ninyi watatu mje mpatane tena, mkubaliane kwamba kile tulichopatana ni batili, Mungu futa. Na sijui Yesu utampata wapi saa hiyo. Unaelewa? Tuko sawa? Ndio uzuri wa maombi ya mapatano. Sio nyepesi wote wawili unless kama mna kipindupindu cha mdomo. Kwa mnapenda kuongea mno, kutokuamini. Lakini katika hali ya kawaida sio nyepesi sana. Na hata ninyi mkija mkakubaliana kwamba hii kitu haifanyi kazi, yeye mwenyewe kwa kuwa alihusika, yeye anasema inafanya kazi. Na haiwezi ikavunjika mpaka wote watatu mje mpate. Ndio uzuri wa maombi ya mapatano. Kwa hiyo naomba tukiwa Bukoba nikawaelewesha wapendwa. Alafu nikamwambia bomba, hata sikushiriki kuomba, nikamwambia ombeni. Wakamatana mikono wakaomba hapo. Wenyeji nao wakaona sasa hivi hivi tu maombi yenyewe. Nataka kufanya maombi ya kuzuia mvua. Shika shikana mikono tu hapa, sema baba tunaomba mvua isinyeshe bado tumalize. Alafu mvua ikunyesha usiku.
Kesho yake jua linawaka kali. Nakumbuka huyo mzee mmoja akasema, huyu Mungu wenu. Wakadhania ni matawi, lakini uzuri nini? Maombi ya nini? Ya mapatano. Naelewana? Ama tuelewane? Story ninayopenda kuliko wote ni ya Smith Wigglesworth, mtumishi mmoja wa zamani. Kamhubiria mama kanisa la Presbyterian. Mama kaokoka, kajazwa Roho Mtakatifu. Alipojazwa Roho Mtakatifu kasikia raha. Kwa hiyo kaenda kanisani kwao anaanza kunena kwa lugha. Wangapi wanajua ni ushetani? Maana kanisa aliamini kwenye kunena kwa lugha. Kwa hiyo yeye amefika tu wakiimba kidogo hata kama ni wimbo wa kitabuni, yani tayari ameshaanza. Kwa hiyo wakampiga onyo. Baadaye mama asikii, wakamwambia mume wake, mwambie mke wako aache hicho kitu. Asipoacha na wewe uzao wa kanisa tunakuondoa. Wangapi wajua cheo ni kizuri? Kwa hiyo mzee akaenda akamwambia mke wake, sitaki unene kwa lugha hiyo kitu, hiyo shetani, hiyo Roho Mtakatifu, chagua. Nakupa siku 10, chagua kati ya Roho Mtakatifu ama mimi. Baada ya siku 10 wameingia asubuhi mezani, mzee anamuuliza, kwa hiyo umeamua nini? Mama anasema mimi siwezi kumwacha Roho Mtakatifu. Mzee akamalizia chai yake, akachukua mabegi yake na kila kitu, safari. Ndio ndoa imevunjika. Mama akapiga simu, alikuwa ameshampigia simu mtumishi, anambia kwamba nimepewa siku 10, kwa hiyo naomba uje tuombe. Kwa hiyo mtumishi kachelewa, kafika ile siku ya 10, anafunguliwa mlango na mama, mama jicho jekundu kweli kweli. Amelia, nini mume wangu ameniacha? Akasema hamna shida tutaomba. Akasema wewe humjui mume wangu. Mume wangu akishafanya maamuzi ageuki. Umuelewe. Mtumishi akamwambia mume wako kweli simjui, lakini namjua Yesu wangu. Kwa akamsomea akamuelewesha huu mstari tunaosoma hapa. Akasema tukipatana mume wako atarudi. Kwa hiyo akapiga ombi la mapatano. Mtumishi akamwambia jioni atakaporudi. Unasikia alivyomwambia? Jioni? Hajasema ikitokea mume wako amerudi jioni. Hajasema, anasema jioni atakaporudi. Mpikie chakula, usimwambie chochote, fanya kana kwamba hamna hamkugombana yani. Alafu akiwa amelala usiku, wewe ingia chumba kingine, anza kunena kwa lugha. Alafu ukishajaa, ukishajichaji sawa sawa, njoo weka mkono juu yake, dai wokovu wake. Saa 1 mzee amerudi na mabegi. Ashukuriwe huyu mama. Sasa mbona mnacheka? Sio Mtanzania? Umerudi eh? Umepotea njia? Ama amekushinda huko ulikoenda. Kwa hiyo mama akusema kitu, akampikia chakula kile ambacho mzee anapendaga. Mzee akapiga msosi wake, akaenda akalala. Mama akaingia chumba kingine akapiga maombi. Alipokuja akaweka mkono, ameweka mkono, mzee akaamka kama amepigwa shoti ya umeme. Akasema nataka kuokoka. Akaokoka, akajazwa Roho Mtakatifu siku ile ile. Kwa hiyo maombi ya mapatano funga kazi. Lakini kumbuka, lazima wawe watu wawili wamekubaliana juu ya jambo lolote wakiwa wapi? Duniani. Si ndio? Na of course tunaomba katika jina la nani? La Yesu. Na kwa maana hiyo Yesu anakuwa ni sehemu ya hayo mapatano. Amesema utafanyiwa. Hajasema labda, anasema utafanyiwa. Sio wazo, sio pendekezo, amesema utafanyiwa. Sijui kama unanielewa. Kumbuka tumezungumzia maombi ya mwenye haki, si ndio? Yana nguvu ya kutenda nini? Mengi. Akiomba kwa nini? Kwa imani. Na kuomba kwa imani, kuomba kwa nini? Ukiwa na uhakika wa nini? Wa matokeo. Uhakika na upataje? Neno. Yesu amesema. Yesu amesema. Sio mtu mwingine amesema. Yesu ambaye wewe ndio umempa maisha yako, wewe ndio umetia maisha yako mikononi mwake, unategemea akupe uzima wa milele, unategemea sio akupe. Huyo ndio aliyesema kwamba nakuchungulisha siri ya mbinguni, mkipatana hapa duniani, mkaomba katika jina langu, na mimi nashiriki, na Baba lazima awafanyie, lazima mfanyie. Sio labda, sio nini, ni uhakika, lazima afanye. Si ndio? Sasa wengine mkishasikia hivi mtaenda nasema njoo tupatane. Na hapo nini imeshapita wiki 3. Kwa hata ukumbuki mstari unasemaje? Mwalimu alisema tukipatana, hiyo ni kuamini kwa nini? Kwa akili. Unatakiwa urudi tena kwenye mstari, usome kile ambacho kinasemwa, na huyo unayeomba naye mwambie ase, ndugu, soma hapa, muona hapa, umueleweshe, tunapatana hapa kwa ajili ya jambo hili hapa, na tunavyopatana hapa jua kwamba Yesu Kristo ni sehemu ya jambo hili. Siko unanielewa? Sio useme haya mwalimu alisemaje siku ile? Alisema wawili waki.
Patane. Kwa hiyo tupatane. Rudisha macho yako kwenye mstari. Tunaelewana jamani? Tuko sawa? Others wengine huwa wanakurupuka, wanafanya, wanasema haifanyi kazi. Lazima ufuate utaratibu uliowekwa. Imani ya jana haifanyi kazi leo. In fact, ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay. Nizungumze kidogo kuhusu imani. Wote mnajua kwamba wote tuna imani, si ndio? Ama hamjui? Wote tuna imani ya Kristo. Wote tumepewa, kila mtu. Kama hauna imani maana yake hujazaliwa mara ya pili. Kama umezaliwa mara ya pili maana yake unayo imani. Sasa ile wanaosema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo, ile alikuwa anazungumzia imani ya kuzaliwa mara ya pili, imani ya kuokoka, sio imani ya kila siku. Nadhani mimi ndo mtumishi pekee duniani napingana na watumishi wote kwenye huo mstari. Kwa hiyo unasema neno, kazi ya neno la Mungu ni nini? Kazi ya neno la Mungu ni hii, kwamba nitakaposoma kitu ambacho Mungu amesema nikashawishika kabisa, inasababisha imani yangu kufanya kazi. Tunaelewana ama tuelewana? Imani kumbuka ninayo tayari, lakini imani haiwezi kufanya kazi mpaka pale ambapo mimi nitakuwa nimeshawishika. Kwa hiyo nikisoma kitu Mungu amesema nikashawishika na hilo jambo, inasababisha imani yangu ifanye kazi. Sasa nikichukua hatua sawa sawa na hilo neno lilivyosema, imani yangu inaingia kazini. Na imani kama ulivyosema kwenye kitabu nilikuwa nimeandika kwamba imani ulipewa ili kila kitu kipate kukutii. Ndio kazi ya imani. Ndio maana utaona ukitumia jina la Yesu bila imani, jina la Yesu haliwezi kufanya chochote. Haliwezi kukutii. Lakini ukitumia jina la Yesu ukiwa na imani, umeshawishika kabisa kwamba jina la Yesu lina uwezo wa kufanya hicho kitu ambacho nataka kifanyike, then imani yako itasababisha hilo jina lifanye kazi. Kumbuka imani kazi yake ni kusababisha vitu vyote vipate kukutii. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo tafuta mtu wa kupatana naye kwenye jambo lolote. Sawa? Ni pause hapo. Hiyo ilikuwa ni tunaangalia dua kupitia maombi ya nini? Ya kupatana. Kwa hiyo nataka tugeuke kidogo, turudi tuangalie. Kumbuka kule kwenye Waefeso 6:18 anasema, ngoja tukaangalie tena kidogo. Waefeso 6:18. Waefeso 6:18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kusali katika Roho ama kuomba katika Roho maana yake ni kwamba of course kuna kunena kwa lugha, lakini pia ina maana unasaidiwa na Roho Mtakatifu. Tuko sawa? Twende Warumi 8:26. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa jina lake. Sasa nataka mstari wa 26 anasema sisi hatujui kuomba kama itupasavyo. Kwa lugha nyingine, naweza nikawa nataka kukuombea wewe, lakini sijui haswa shida ulionayo ni nini. Ama naweza nikawa najua tatizo ulilonalo, lakini sijui namna ya kuomba hilo tatizo liondoke. Kwa Roho anatusaidia, na anasema anatusaidia nini? Anasema angalia mstari wa 26, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea, yani Roho huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sijui nitoe mfano gani, labda nitoe mfano kama tuweza kuelewana lugha. Wakati nikifanya kazi kuna kwenye maofisi haya unakuta kuna mashine makubwa ya photocopy. Sawa? Alafu unakwenda kwenye photocopy, unataka kutoa photocopy ya makaratasi, mashine na kuzengua, unagundua imeharibika. Kwa hiyo mnampigia simu fundi ama kampuni ambayo ndio inahudumia kufanya service na kutengeneza mashine. Unasema bwana photocopy imeharibika. Wanakuuliza nini? Sasa nikipisha karatasi natoka nyeupe tu. Alafu anakuuliza sehemu gani unadhani na shida? Wangapi wanajua sitaweza kuelezea? Sitajua kama ni wino umeisha ama ni kitu gani kimeisha ama ni nini. Kwa hiyo anasema tuambie ili tukuletee spare. Wangapi wanajua sitaweza hiyo? Lakini baadaye watakachofanya watatuma fundi.
Si ndio? Fundi atakuja, ataangalia, atajua kitu fulani na kitu fulani, sijui condenser, sijui na kitu gani na kitu gani ni kibovu. Kwa hiyo akinyanyua simu akipiga makao makuu anasema ya nimeshaiangalia, kilichoharibika ni hichi na hichi na hichi. Anaweza akazungumza lugha ambayo ataelewana na makao makuu. Kwa Roho Mtakatifu naye ndani mwetu ana uwezo wa kuzungumza lugha ambayo makao makuu ataelewana. Wewe ukijaribu kuzungumza huwezi kuizungumza inavyotakiwa. Inaanza kuja kuja. Kwa Roho anavyokusaidia maana yake ni kwamba kuna mambo unayo, kuna changamoto zipo, lakini lugha sahihi ya kuzungumza na kuelezea makao makuu nini kinaendelea huna. Kwa Roho ndo anajua lugha haswa, hichi kule mbinguni kinaitwa hivi, hichi hapa kinaitwa hivi, hichi hapa kinaitwa hivi, na hili hapa linatakiwa lifanyike hivi, hili hapa linatakiwa liombewe namna hii. Kwa Roho kazi yake ndio hiyo, anatusaidia kuomba. Sawa ama si sawa? Sawa. Ndio maana kunena kwa lugha ni muhimu. Nawaambiaga sio lazima uwe na maneno mengi. Shaenda West Kilimanjaro, dada akiomba anasema yes, no, yes, no, yes, no, yes. Nayo ni kunena kwa lugha. Mwingine anapiga tss, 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 ndo ya kwake. Sawa? Kwa hiyo Roho hutusaidia kuomba kama apendavyo Mungu. Yeye ndo ana uwezo. Anasema Mungu anaingia naye anachunguza ndani ya Roho Mtakatifu. Kama vile ambavyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuchunguza kilichoko ndani ya Mungu. Na wakati huo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuchunguza kilichoko ndani mwako. Alafu anatengeneza lugha moja inayoeleweka yenye mtiririko unaotakiwa, alafu hoja inapelekwa mbinguni, alafu kitu kinafanyika. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka huko nyuma nilishafundisha kwamba Mungu anajibu sawasawa na maneno yako. Ndio? Nakumbuka story ya Danieli na Gabrieli katika Danieli 9 na 10. Gabrieli anakuja kuchanganya zile sehemu mbili, anasema Gabrieli, na yeye Danieli mtu upendao sana na Mungu. Mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikiwa mbinguni, amri ikatolewa, si ndio? Nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Ni sawa si sawa? Nakumbuka story moja ya mtumishi mmoja anaitwa Roger Sapo, alikutana na binti hana nywele hata moja kwenye mwili. Hamna nyusi, hamna chochote kwenye mwili. Kwa hiyo akamwambia mtumishi, naomba uniombee. Kwa hiyo mtumishi akamwombea. Sikumbuki hata miezi mitatu ama minne baadaye, binti akawa nywele zimeota kote, nywele mpaka huku za kitasha, unajua tena. Alafu akamwandikia mtumishi akasema, mtumishi, nashukuru baada ya maombi kwa kweli nywele zimeota, lakini kuna shida nyingine. Tulivyoomba hatukuomba specifically. Sasa hivi napata shida, inabidi nichukue viwembe nianze kushevu nywele kwenye miguu na kwenye mikono. Yaani mtoka na manyoya kama mwanaume. Kwa hiyo saa nyingine ukiomba inabidi. Kwa hiyo unapoomba kwa kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anajua exactly, haitapitiliza wala haitapungua. Tunaelewana? Kwa hiyo ninachozungumzia kwa hiyo ni maombi hayo mawili, kwamba Roho atusaidie, lakini pia tuombe katika maombi ya mapatano. Hayo ndio maombi ambayo saa nyingine tutakiwa tutumie. Tuombe. Ni sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia hapa dua, alafu of course kule alikuwa amezungumzia habari ya maombezi, si ndio? Maombezi ambayo inaitwa intercession. Sawa? Nitazungumza kidogo hapa. Kidogo tu. Alafu tuangalie kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Maombezi, intercession ndio hiyo hiyo inaendelea, ambayo Roho alikuwa anatusaidia kuomba, naye anafanya intercession, anafanya maombezi kwa ajili yetu, kama vile ambavyo sisi tunataka kufanya dua kwa maombezi kwa watu wengine. Kuna pointi moja nataka niilete kidogo. Kumbuka anasema kabla ya mambo yote nataka nini? Dua, sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Tuko sawa? Sawa ama si sawa? Kwa nini? Kwa sababu mapenzi ya Mungu anataka watu wote waokolewe na watu wote wafikie ujuzi wa kweli. Tuko sawa? Na ngoja nikwambie, kupeleka kweli sio ngumu. Ama sio kazi nyepesi, sorry. Huko nilikopita unaona vitu vinafanyika ama waimbaji wanaimba, alafu nasikia wanavyoimba wanaimba, yani kutokuamini kutupu. Na ukirekebisha sawa sawa na neno, wangapi unajua umewapoteza wanakwaya?
No, nakueleza juzi ndio nimekutana naye Arusha. Yaani nilivyorekebisha tu praise and worship team yote kaondoka ikahama kanisa. Kabidi aanze kuomba msamaha kwa mchungaji. Na ulikuwa unaeleza unataka kuwasaidia ili wapate matokeo yale ambayo wanayatafuta. Lakini katika kujaribu kuwasaidia wamekwazika. Na nitakuhakikishia sio wale watu, kuna takataka ziko nyuma yao ndo zinasababisha hizo offense wao kukereka. Ha? Sawa si sawa? Ha? Ama fikiria mimi naendesha huduma alafu kuja kuniona ni shilingi 250,000 ama 300,000 kutaka kuniona. Alafu inanyingizia hela ya kutosha. Kwa siku sikosi mtu 20 30 hivi za 250,000 zinakuja kuniona. Alafu leo unakuja unaniambia niache. Naachaje? Ha? Naachaje? Ha? Patachimbika lazima. Ndio hao unasikia wanaenda kwenye redio wanasema mtoe huyo Huruma Gadi, mimi nalipa la shilingi ngapi? Si tulitoa Sibuka ni kwa sababu ya hiyo hiyo. Watu wanauza chumvi 300,000, 400,000, wanauza mafuta sio 500,000, 600,000, sio wanauza kitu gani kitu gani. Sio basi tengeneza mafuta kwa dukani kwako. Sio kanisani. Na shida inayokuja hapa inakuja kwa sababu kama unazungumza unahudumia watu, shida inakuja ni hapa. Bwana Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Kwa nini ninyi mnauza? Sasa uje umwambie huyo mtu aache. We. Ndio maana mtu kama mimi kualikwa kwenye makanisa sio nyepesi sana. Haleluya. Maana ukiingia unaacha makovu. Na mbaya zaidi unaingia unasema mimi sitaki kugusa kanisa la mtu, sitaki kuharibu cha mtu, nitafundisha kwenda upande huu. Kwa hiyo wakati huo unaelekea huku mdomo unaelekea unazungumza vitu vingine. Kama naelewa. Kwa hiyo sasa ngoja nifundishe fundisho ambalo halitakorofisha chochote yani. Kwa hiyo umejiandaa kabisa mimi nataka kuzungumza upande huu. Lakini vinavyotoka mdomoni mwako ni kama na wewe unasikia uko pembeni yani. Yeye unajaribu kuziba mdomo hauzibiki, unaendelea kufyatua. Tunajua hapo unaharibu kazi ya mtu yani. Ndio maana huwa unamuita mchungaji unaongea naye unaambia ndugu una uhakika? Unataka nifundishe nini? Anasema uwe huru, unaambia una uhakika ni wewe huru. Anasema kuwa huru kabisa kile ambacho Bwana ameweka. Naambia ndugu lakini anasema kuwa huru, naambia haya. Na mkimaliza semina baada ya hapo wala hatakutumia message ya kusalimia tena. Yaani ndio mambo yameshaharibika. Na kama hajatembelewa na neema ya Yesu Kristo akinyanyua simu hapo asema huyu jamaa usimuite. Mharibifu. Sio nyepesi. Kwa hiyo nataka tuone kitu kimoja. Twende Isaya. Najua nitakuwa nimetupa vitu vingi lakini sio mbaya. Isaya 42. Si hatujaongea siku nyingi. Tunaona tukiwa na ubao inavyokuwa raha. Pale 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 nani pale. Haya inabidi tutengeneze. Ngoja nikipata nafasi nita design. Okay. Isaya 42. Nataka kumbuka si ni mwili wa nani? Wa Kristo. Nataka nianze mstari wa 6. Anasema mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Nani huyo anazungumziwa? Kristo. Yeye ndio agano la watu na nuru ya nini? Ya mataifa. Anasema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Si ndio? Kwa lugha nyingine anasema kwamba nimekutoa uwe agano na uwe nuru, uende ukafumbue macho, lakini ukawatoe watu kwenye magereza, kwenye nyumba za giza. Si ndio? Ukawafungue watu waliofungwa. Sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay, sasa turuke kwa ajili ya kuokoa muda. Tena mstari wa 22. Kwa wale waliopita kanisa la ufufuo na uzima watakuwa wanajua hii. Tuone ama tuone mstari wa 21 hadi 22. Anasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Okay, Kiswahili kizungu kwa ni watu walioibwa.
Sawa, sio watu walioibiwa, watu walioibwa, si ndio? Lakini watu hawa ni watu walioibwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sawa? Sawa. Sasa nilete story mbili, itakuwa inasaidia. Story ambayo nishaizungumzaga tena, nataka kuizungumza tena. Nasema kwa nini? Kwa sababu nataka kuisikia tena. Si sawa? Ama siruhusi kuisikia tena? Ha? Okay. Mwaka 2011 akaja dada mmoja, kama namkumbuka jina, anaitwa Skola. Sio Scholastica, Skola, kama namkumbuka. Huyu dada aliletwa na mchungaji Mage. Unasema mchungaji Mage nani? Kwa wale wageni, mchungaji Mage ameenda kutuandalia makao. Okay, tunaendelea. Sawa. Yuko kwenye wingu la mashahidi. Haleluya. Sasa baba anashangaa. Na wewe ukitangulia tuache. Ele unisikilize. Kwa akaletwa na mchungaji Mage. Wakati huo tunafanyia ibada, tuko survey pale nyumbani, nyumba ilikuwa nakaa chini ya mti. Of course huyu dada nikamhudumia mwishoni. Nakumbuka wakati namwangalia huyu dada, na walikuwa wanasali wote na Selina na Mage na Jessica, kanisa la Kufufuliwa na Uzima. Ufufuo na Uzima, si ndio? Amini wakati ule kabla hawajaingia kwenye siasa. Kabisa. Sawa. Kwa huyu dada nakumbuka wakati namhudumia, nilivyomwangalia huyu dada, roho akaniambia matatizo ya huyu dada yameanza miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo nikamuuliza, nikamwambia wewe miaka miwili iliyopita ulienda wapi? Maana roho ananiambia kwamba matatizo yako yanaanza miaka miwili iliyopita. Akasema miaka miwili iliyopita nilimsindikiza mume wangu kwa mganga wa kienyeji. Sasa kumbuka huyu dada ameokoka, ana miaka 5 kwenye wokovu. Si ndio? Kipenda roho. Kipenda roho. Unaona Mungu Remmy Ongala. Kupenda nako ni shida. Unaweza ukafaa matakataka hujawahi kuona yani. Kupenda ambako hakuna Kristo, shetani kabisa. Kwa hiyo anyway, unaona mnajikagua, msijikague. Okay, rudi. Okay. Anyway, kwa akamsindikiza mume wake kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo alipoenda kwa mganga wa kienyeji ndiko naye aliposhikwa. Kwa hiyo nakumbuka nikamwacha wa mwisho kumhudumia, nikamhudumia, alikuwa anaumwa na mkono sana, nikamhudumia pale tukamaliza. Nilikuwa na kijana mmoja anaitwa Samiri, tukaanza kupiga, nikamwambia okay, huko weka mikono juu, nikuveshe vazi la baraka. Kwa hiyo aliweka mikono juu wakati naanza kumwombea, akasema hawapi, hawezi kuwa tajiri. Wangapi wanajua sio yeye tena anaongea? Ni wajamaa wamekaa wanasema no, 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 no. Kwa hiyo ikabidi niafukuze, akaamka hapo chini akawa anatoka, anatoka, anatoka. Anyway, story ndefu. Lakini sasa kabla ya huyu dada kuletwa, ilikuwa kila mara wakifanya maombi, wapendwa wanaofanya maombi wanapewa huu mstari wa Isaya 42:22. Kila mara wakipewa, kama sio Isaya 42:22 watapewa 42 mstari wa 7 hadi wa 9, ama nadhani kuwa kuna 49, sikumbuki, sijui mstari wa 9 sijui ngapi. Inazungumzia watu walioko gerezani, kwenye nyumba za giza, nyumba za kufungwa, nini, si uelewi hata. Kwa hiyo dada wakati amelala chini, matakataka anatoka, mimi napiga story na Samiri, kwenye kona ya jicho langu namuona huyu dada anatua. Kumbuka amelala chini, lakini mimi namuona anarudi. Alafu akaparamia viti vilikuwa vimepangwa barazani hapo. Alafu amekaa na paniki. Anasema wananifa, hao wanakuja, wanakuja. Naambia kina hao, hao. Nikamwambia hapa kwangu hamna kinachoingiaga. Kwa hiyo nikapata akili tu ya fasta fasta. Nikamuuliza unajua ulipo? Akaangalia akasema sijui. Wangapi wanajua shida? Na Mage hayupo. Na mimi sijui anapokaa. Kwa hiyo nikamuuliza unamjua mchungaji Mage? Akasema yeye namjua. Nikamuuliza mara ya mwisho mmeonana lini? Akasema miaka miwili iliyopita. Kumbuka ndio alimleta asubuhi. Wangapi wanajua ninaanza kuwa kidogo interesting. Nikapata wazo. Kama amerudi maana yake ametokea mahali. Nikamuuliza ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa Ziwa Victoria kwenye kisiwa. Nimefungwa na mnyororo upande mmoja, upande huu nakoroga dawa.
Ndio ule upande ulikuwa unamuuma, ishara ya kupiga mzigo, kufanya kazi. Naona wengine wameanza kujicheki. Okay, tuendelee. Sawa. Of course akawa analia sasa, sema naomba ufungue mume wangu, mume wangu, mume wangu nini? Hasa na mume wangu naye yuko kule. Uzalendo kanishinda. Kabe niulizie kidogo. Sipendi kuongea na hayo madude, lakini na mtu alitokea upande kabe kanishinda. Nikasema kwani huko Ziwa Victoria wazungu nao wapo? Akasema Wahindi wapo na Waarabu. Okay, basi nikaridhika, kumbe ni wote ti. Yaani hamna ubaguzi wa rangi kule kwa ibilisi kwamba si ndio? Ndio Black Lives Matter, lakini ni watu wote, all lives matter, kwa wanachukua wote. Anyway, kwa hiyo tukamfungua of course na mume wake. Sasa nataka kuzungumza ni kitu hichi. Huyu dada alikuwa ana duka Kariakoo. Lile duka limefilisika lote, limebakia mashelfu matupu. Hamna kitu hata. Na kwa maana hiyo yeye ni staili ya hawa watu ambao anasema, angalia mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Mtu wa namna hii kumtoa kwenye ugonjwa wake ama kwenye tatizo lake la kifedha na kiuchumi, sahau mpaka mmemfungua mmemtoa. Naeleweka sieleweki? Hachomoki huyu. Na ndo hapo umuhimu unapokuja wa maombezi. Maombezi sio ile kwamba njoo tunafukuza toka toka, no, hatuzungumzii hiyo, tunaita ni kukemea na kufanya nini. Lakini tunachozungumza zaidi ni kwamba hawa watu inabidi kuingia kwenye maombi na kuzamia kwa ajili yao. Kama ambavyo nitaonyesha muda sio mrefu, kama muda utaruhusu, usiporuhusu tutafanya tuna Jumatano nyingine. Tuko sawa? Ndio maana unakuta mtu alikuwa ni mfanyabiashara mzuri, si ndio? Anakwenda vizuri, biashara zake zinakwenda vizuri, kila kitu kinachanganya. Alafu ghafla kila kitu anachofanya kinaharibika. Na anajua kitu. Umewahi kuona watu namna hiyo? Kila kitu anachofanya, anafanya biashara vile vile, maamuzi yale yale, watendakazi watu walionao ni wale wale, lakini safari hakuna chochote kinachokwenda. Alafu ninyi kwa kuwa mna akili nyingi mnaanza kumsema mjinga sana na mchezea maisha. Mnashindwa kuelewa kwamba kuna kitu kiko nyuma, kwamba walipodaka nafsi ya huyu mtu, walipomkamata, ndo mambo alipoanza kuharibika. Kuna wengine wanaamka kwenye ndoa zao, mwanaume au mwanamke anaamka asubuhi anasema sikutaki. Wewe sio mume wangu. Wewe mama nani, tulifunga ndoa ukumbuki kabisa na tukaenda na kwa kasisi, anasema sikujui. Wewe. Sasa mpatwa na nini? Mbona alikuwa ni hayo mambo hayo. Baba mnanisikiliza kwa makini. Haleluya. Kwa hiyo sasa ukija na haya maombeni ya kupakapaka haya, tumuombee fulani. Oh Baba Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya fulani, asante kwa kuwa uko naye, asante kwa kuwa unampenda, asante kwa kuwa unaingia naye na kutoka naye, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ha? Kuna vitu vingi. Nakumbuka wakati huo, kwa hiyo huyu dada nilivyofunguaga, wa pili aliyefuata ni dada yake na Selina. Anatoka na dada yake. Epi. Alikuja naye amekamatwa, amefungiwa kwenye maji Zanzibar baharini. Come on. Ngoma hiyo. Na kuna namna hii, watu wa namna hiyo hata uombeje mpaka huo umejua alipokamatiwa, ama mfanye maombi kule alikoshikiwa kwanza afunguliwe, ndo matokeo mtayapata katika damu na nyama. Bila hivyo sahau. Ndo anasema dua na maombezi. Na ndo hapo umuhimu wa Roho Mtakatifu unapokuja, kwa sababu yeye anajua huyu ameshikiwa wapi na ameshikwa na nini. Sijui kama unanielewa. Okay, nitakupa story nyingine. Ndugu mmoja akaja somewhere Dar es Salaam, kaja kufanya shughuli zake za biashara na zikagoma.
Alafu akaona shida yote hii ya nini? Ni afadhali ninywe sumu. Lakini akawa na mtihani mmoja. Nikinywa sumu alafu watoto wangu wakajua nimekunywa sumu nitawaumiza. Na mama yangu mzazi akijua pia nimekunywa sumu itaumiza. Kwa hiyo niende eneo ambalo hawanijui, alafu niende vichakani ninywe sumu nifie huko. By the time wanakuja kuniokota nimeoza, sifai, kwa hiyo hawatajua hata ni nani. Kwa hiyo akachukua koka yake akatia sumu ya panya huko, sitaki kutaja sehemu tu, huko. Kwa ndugu akaenda usiku saa 2, watu wamesha vijijini, unajua wanalala mapema mapema, chana.com ya siku hizi vijijini. Kwa hiyo ameenda zake kwenye saa anatafuta kichaka kizuri. Anasema akiwa anatafuta kichaka vizuri akatokea jamaa, wakaanza kuongea. Anasema tumepiga story na yule jamaa mpaka kwenye saa 4 na kitu, karibu saa 6. Alafu baada ya story zote zile nikagairi kunywa sumu tena sio dili. Kwa hiyo akarudi kwenye kagesti mshenzi alikuwa analala. Kwenye akili yake anajua kwenye kale kagesti mshenzi ni mlinzi. Kwa hiyo alivyolala aliamka asubuhi anamuuliza yule mhudumu, anasema yule mlinzi yuko wapi, nataka nimwage. Anasema mlinzi gani? Yule nimeongea naye alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sema mwaka mmoja baadaye anakutana na huyo ndugu. Wanapiga story. Kwa hiyo siku moja ananivuta ofisini kwake. Anasema ngoja nikwambie, mwaka mmoja uliopita nilikuwa nataka kunywa sumu. Wewe ukatokea ukaongea na mimi usiku, karibu usiku kucha. Yaani mimi na mimi nikifikiria nimejaribu kuvuta, sikuwahi kutoka Dar es Salaam, sikuwahi kwenda kwenye hilo eneo, na inawezekana siku hiyo nilikuwa naangalia mpira, labda Manchester inafungwa ama inashinda, sijui, lakini na akasema siku ya kwanza tulipokutana kilichonifanya nikukubali wewe ni kwa sababu ulikuwa umevaa nguo hizo hizo ambazo ulikuwa umevaa siku ile. Wangapi wanaona vitu vya Roho Mtakatifu hapa? Inaeleweka haieleweki? Ndio kazi ya Roho Mtakatifu alivyo. Of course hapa hajazungumza na wapendwa walikuwa wakifanya maombi Arusha, wanaweza kuwa wanafanya maombi alafu natokeza kwenye chumba naanza kuomba nao. Wanasema mwalimu tunashukuru juu akatutia joto, lakini kimsingi mimi nilikuwa nimelala. Sikuomba hata kusema baba nashukuru sikuweza, nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo hawa watu waliofungwa kwenye magereza, kwenye nyumba za giza, kwenye mashimo, kwenye nini, kwenye nini, wanahitaji sisi tufanye maombezi kwa ajili, tunaendelea kufanya intercession kwa ajili. Hatutakaa tu. Sikiliza, wewe unadhani watu wote wamevuta bangi kwamba kila siku wanakula neno lakini hawaji kukusanyika? Ile rafiki yangu pale kumuuliza, anasema zaidi ya mwaka anafuatilia kwenye mtandao. Kumuuliza kwa nini hakuwahi kuja? Una sababu? Atakwambia nilisafiri kidogo,
Kwa wakati ule nilikuwa nafanya kazi kule kule Mtwara.
Ewe, baada ya kurudi ama kabla ya kwenda? Hana sababu tu yani. Na Neema alikuwa ananiambia hapa sijui kuna mafundisho tunafundisha hapa, alafu tukawa tumeishia sijui A4, kwa hiyo tukaanza nani nyingine. Tayari mtu ameshapiga na simu anasema A5, 6 na 7 hatujaona bado, umeacha. Yaani mtu anajua na mpangilio unapokwenda. Tayari analipia. Tuko sawa? Kwa hawa watu inabidi kufanya maombi kwa ajili yao. Naweza kueleza kuna dada mwingine tulikuwa naye anaitwa Victoria. Aliumwa. Yaani huyu dada ulikuwa ukimwangalia anakufa saa yoyote. Na hata wakati Kigema wanakuja ndio unakuta ameanza kurecover, lakini ukimwangalia unajua kabisa huyu mtu sasa alikuwa amekwisha, yani tunaomba hakuna. Alafu siku hiyo moja niko na watumishi hapa kwangu, watumishi wakasema of course wametoka kanda kaskazini. Kwa hiyo anasema tunaende Muhimbili tukaombea wagonjwa. Nikauliza na huyu huku ndani? Unaona akili ya mlokole ilivyo. Yaani mna mtu humu ndani anakaribia kufa, mnataka kutoka hapa muende Muhimbili mkatafute wagonjwa. Nikaambia leo hatutoki hapa mpaka huyu dada tujue tatizo lake ni nini. Tukamtoa huko, tulipomtoa tukamwambia kaa hapo. Tukalianzisha. Tukaanza kunena kwa lugha, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Tunatafuta kujua nini, tukaanza kuomba. He, mamizimu. Walikuwa wamemshika wapi? Kwenye magereza, kwenye nyumba za giza, kwenye vifungo. Kwa hiyo tulivyomfungua ndio dawa alizokuwa anakula zikaanza kufanya kazi.
Unasema kwa nini hakukuponya? Imani ilikuwa haijafika. Lakini walau ni mzima mpaka leo hii.
Amen.
Sawa. Kwa hiyo tuna watu wanatusikiliza kwenye redio, kuna ndugu, jamaa na marafiki wameshikwa. Na unaweza kufahamu vitu vya naomba wakati mwingine story nyingine ya mama naye wakati ana changamoto mimba zinaharibika. Tukiwa kaskazini nimetoka kwenye ndio kipindi hicho Mungu ananifundisha haya mambo. Kwa hiyo nimeenda Sakila, nimeomba, nilivyoomba kwa sababu nilivyoenda nikamuuliza Mungu hii kitu inakuaje? Ndio akaanza kuonyesha habari ya kwamba nafsi ya mtu inaondoka alafu anaingia pepo ndani ya mtu. Kuna story nyingi, yani kuna sarakasi ziko, sitaki kwenda kwenye hizo sarakasi zote. Lakini ndo akanionyesha nikiwa mlimani, akaanza kunionyesha kwamba misukule inakuwa hivi, akaletea na mchungaji maarufu, akaambia huyu hapa pamoja na kwamba anafanya hiyo kazi lakini yeye mwenyewe ameshikwa. Okay. Kwa hiyo nilivyotoka nimerudi West Kilimanjaro kwa Maboni, nimekaa kwake siku nikaletewa vitoto zaidi ya 20. Kila ukigusa vinalalia tumbo. Ukiona mtu umemwombea akakimbilia kulalia tumbo, jua amekamata upande wa pili. Hasa wanawake. Sijui kwa nini wanalalia tumbo. Msururu. Story ni hiyo, nafsi zimeshikwa. Ndio nikaanza kufanyaga hiyo kitu. Anyway. Kwa hiyo tukiwa kule nikaa naomba na huyo ndugu Samiri. Samiri alikuwa amepewa kipaji kizuri sana cha kuona, anaona vizuri. Kwa hiyo tumeanza kuomba, tumeanza kuomba, tumeanza kuomba, hebu tuombe. Tulivyoomba akaonyesha, asema naonyeshwa kwa maana shida ilipo. Kuna maji yako kwenye tumbo lake. Na hayo maji yameingizwa katika njia ambazo sizo. Kwa hiyo maana yake yale maji ndio yanaharibu watoto tumboni. Kwa hiyo akasema okay fine, kama tumeona tuombe ili atoke. Kwa hiyo tukaanza kuomba. Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Then ndio akasema kwamba atatoka kwa njia ya mkojo. Atakojoa sana usiku huu. Basi tukajua tumeshinda, tukalala. Kesho yake nikapigia simu yake, kwema kwema, vipi safi, usiku lalaje, lala vizuri, vipi hali ya unajua la disk kidogo, vipi ile? Anasema nilikuwa naamka kukojoa, nimekojoa hujawahi kuona. Nikajua kitu kime.
Haleluya.
Baada ya hapo tatizo la miscarriage, mimba kuharibika, gono. Kwa hiyo kuna vitu chungu mzima viko zaidi ya haya maombi ambayo tunayafanya tu ya Baba, nyosha mkono wako kwenye nguvu, waguse. Haleluya. Tunashukuru Bwana ndiye Bwana. Si kuna ndio anasema dua na maombezi. Ha? Tunaelewana ama tuelewane? Kuna matatizo ya watu wengine. Humu humu katikati tuna matatizo sisi wenyewe, tuna matatizo eta wake zetu, waume zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, ndugu zetu, sisi wenyewe, vitu ambavyo matatizo ambayo unajua kabisa yalitakiwa yawe yamekwisha lakini hayaishi. Unajua kabisa hii kitu haikutakiwa kuwepo. Lakini bado tatizo limeng'ang'ana hapa, yani likikaa kama bundi ambalo limepigwa shoti, yani aliondoki. Ukizunguka ukirudi kitu inakuangalia. Umenisikia? Sasa baada ya kusema, najua nimeongea sana, wengine mtakosa usingizi, wengine wanasema tufanyeje ndugu zetu. Of course nilirudi Dar es Salaam nikawapanga wote wakati wa wapendwa waliokuwepo washirika, nikawafundisha kitu, nikasema okay, mstari. Tunakunjuana. Kuna wengine walikuwa hawampendagi Yesu wakaanza kumpenda Yesu. Kama ambavyo baadaye mnamchukia Yesu, lakini baada ya kuwahudumia namna hiyo nafanya maombi yale wakaanza kumpenda Yesu. Sawa? Sasa baada ya kusema hayo, mmeona mstari, hebu tusome tena mstari wa 22, sikia anavyosema. Actually nifanye hivi. Nisome mstari wa 7, alafu nitasoma na mstari wa 22 kwa pamoja, alafu sikie inavyo sound. Anasema hivi: kwa anasema amemtoa kuwa agano na nuru ya watu. Anasema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ngoja nizungumze. Juzi nikiwa Arusha kwenye maombi, Roho akazungumza na mimi kitu very interesting. Tena niko sina hili wala lile. Akaniambia, umewahi kujiuliza kwa nini kila mkiomba nasema wanakuja, makutano wanakuja, hamwezi kuhesabu idadi? Anasema kila tangu 2015 nawaambia hivyo. Kaambia ya.
Wewe ungemwambiaje? Si ndo anasemaje baba mje kumsikia akisema kwamba wanakuja hao, inueni macho angalieni makutano. Akaniambia sijawahi kusema uongo hata siku moja. Na sasa nataka nikuulize swali. Kama uko hapa Arusha na ukaambiwa kina fulani wanakuja Arusha, wameshaondoka na basi la kwanza asubuhi, alafu siku mbili baadaye bado hawajafika, utafanyaje? Kwa hiyo utampigia simu huyo aliyekuambia wameshaondoka umwambie ni muongo, ama utaanza kutafuta wapi wamekwamia? Naenda polisi, si ndio? Kwa ajili ya nini? Ya kutafuta shida wapi amekwamia. Na polisi ni wakina nani? Amezungumza vizuri sana. Polisi ni wakina nani? Ninyi ni askari wa nani? Kwa hiyo watu walishaachiliwa, lakini ibilisi ameweka uzio wake. Kwa hiyo wameshindwa kumalizia safari yao. Kwa hiyo wanatakiwa kuondoa kile kizuizi ni wakina nani? Kama mtakao unasema mbona nabii zinatoka watu waone. Okay, yeye ameshamaliza, unataka aseme nini? Mamlaka amempa nani? Wewe mwanadamu. Kwa hiyo mwenye mamlaka kusema ibilisi achilia. Kumbuka anasema hakuna watu wa kusema rudisha. Angalia mstari wa 22. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. What if wale watu wote wamekamatwa, wamekusanywa, wamewekwa kwenye magereza, kwenye mashimo, kwenye makorongo, kwenye nini? Wote ambao walikuwa wameamriwa waje. Na? Mbona mwongei tena? Alafu unajua tunasemaje? Nimemwambia fulani amekataa kusikia kweli, shauri yake. Ngapi anajuaga hiyo? Mbishi, Tanzania amekula chumvi. Vipi kama katika safari yao ya kuja wamenaswa kwenye magereza, kwenye nyumba za giza, kwenye mashimo, kwenye makorongo? Mnanisikia mnisikia?
Tunakusikia.
Nikupe story nyingine moja, muda umeisha lakini. Nikiwa Arusha kuna dada mmoja anafanya usafi pale kanisani. Anaitwa Bahati. Bahati mwenyeji wa Kigoma. Muislamu, akaolewa na Msabato. Wangapi wanajua hamna afadhali hapa? Kwa hiyo akatoka kwenye Uislamu akawa Msabato. Kama nakumbuka vizuri. Alafu baadaye shida ni kwamba baba yake na Bahati ni mganga wa kienyeji. Na Bahati akawa anatakiwa apokee mikoba, kwamba yale mamizimu ya familia na matakataka yahamie kwa Bahati. Kwa sawa? Kwa hiyo madude akawa anamtesa, hujawahi kuona. Kwa hiyo mume wake akamwambia njoo basi huku Arusha uombewe. Yaani kati ya madude magumu kuombea alikuwa ni yale. Ukiomba taanguka hapo chini. Alafu anaanza acheki, lakini pia ni anaanza kufanya masaa 8 yani. Sio kwamba anacheka, lakini ndo anacheka. Yaani unaomba staili zote yani. Unaomba mwambie endelea na wewe. Bali inafika mnanuniana. Ilishasababisha na watumishi wakasema kwamba muda wao kukaa umeisha kambini, wakaondoka. Mose anajua hiyo. Kwa hiyo siku moja tukiwa kwenye ibada tumefanya tulikuwa tuna maombi fulani special, tunafanya ibada na nini, wakati nahudumia watu nikaanza kumhudumia. Nikaonyeshwa kule kwao amefungwa kwenye mti. Kwa hiyo ikabidi nitumie mamlaka niliona, of course ambayo unayo na wewe, jina la Yesu. Nikakata ile kamba. Nilivokata ile kamba ndo huyu binti akafunguka. Kwa hiyo alikuwa amefungiwa chini ya mti. Kwa hiyo tukiwa kwenye maombi ama maombezi, wakati tunaomba saa nyingine ndio huwa tunaonyeshwa shida ya mtu iko wapi, amefungiwa wapi. Nyingine ni mtumishi tunaye, tuko naye wa Babati. Sijawahi kukaa kwake.
Analalamika miguu sijui na kitu gani, sijui kitu gani. Kwa hiyo nikaa niko chumbani naomba kwa ajili yake. Naomba, naomba, naomba. Naomba, naomba, naomba. Roho akaanza kusema na mimi. Akaambia kwenye hiyo miguu inayomsumbua hivyo vitu anavyovisikia ni siafu anatembea. Alafu akanyonyesha akasema chumbani kwake, chumbani anapolala huwa kuna joka linakujaga. Kwa hiyo tukiwa kwenye ibada baadaye nikamwambia, ambia ndugu, mbona naambiwa kwamba wanaotembea ni siafu? Akasema huwezi amini mchungaji, nyumbani kwangu siafu huwa wamejaa 24/7. Siafu sebleni, siafu chumbani, ukutani, yani siafu. Yaani mpaka watu wamekuwa sugu wanalala hivyo hivyo. Kwa hiyo tulivyochomoa hapa na siafu kule. Nikamwambia vipi kuhusu nyoka? Akasema ni kweli huyu nyoka huwa anatokezaga. Kwa hiyo unavyoangalia unajua kuta kwamba sehemu alikuwa amejenga nyumba ameweka pembeni hapa yake naonyesha, naambia kuna mti naonyeshwa hapa, mti mkubwa. Kumbe ni sehemu ambayo ndo walikuwa wanafanyia matambiko na waganga wa kienyeji wanakaa hapo. Kwa hiyo jamaa anaenda kununua lile eneo, alafu anadai Bwana Yesu asifiwe. Ndio vitu vingine muulizage kabla ya kwenda. Vinginevyo ujana. Kwa hiyo kuna mambo chungu mzima anaweza kueleza ambayo utayajua tu mkiwa katika maombezi, alafu mkayashughulikia, mkayatungua, mkiyatungua mambo yanakwenda. Sawa jamani? Ama si sawa? Kwa hiyo kama ndio hivyo, kuhusiana na watu wote ambao Mungu alikusudia waje wapikwe wawe jeshi la Bwana chini ya neema na kweli, hao watu walishaachiliwa, walishaamriwa siku nyingi waje. Kwa nini hawajafika? Nataka usome tena mstari wa 22 kwa macho yako. Unaona anasema, lakini watu hawa ni watu walioibwa ama walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sasa kumbuka, kuna makundi mawili, kuna ambao ni magereza na kuna ambao ni mateka. Wangapi wanajua walioko kwenye magereza na walio mateka ni watu makundi mawili tofauti? Waliotekwa maana yake ni kwamba hawana hatia, hawana chochote, jamaa amewakamata tu. Walioko kwenye magereza maana yake ni kweli wamefanya makosa, na kwa maana wanastahili kuwa kwenye magereza. Na Mungu anasema hapa wote wanatakiwa waachiliwe, wale ambao hawana hatia na wale ambao wana hatia ambao wako kwenye hiyo kitu. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Mnanielewa mnielewe? Ha? Si kuna wengine, watu wengine ni nishaona watu marafiki ama kwa ni kikundi wanatembea, alafu mmoja ni mwenye hela sana, na kwa kuwa ndo anafadhili hizo starehe na kula pombe na kunywa na kufanya ujinga na nini, hao wengine ni kama wanaitwa nini? Kupe. Si ndio? Chawa. Wanakula kwa huyu jamaa. Kwa hiyo ili asije akaache hiyo lifestyle, inabidi wamwendee kwa mganga. Yaani jamaa anapigwa kitu, kwa hiyo maisha yake ni hiyo, akipataga hela ni kuwafurahisha hawa, ni kula, kunywa, alafu unadhania mtu anasema huyu mjinga ni kwani anachezea hela zake, anazunguka na makundi yote, kwani asitumie akili? Mateka. OAKA mfungwa magereza. Na Bwana Yesu anasema either uwe ni mfungwa ama uwe ni mateka, wanatakiwa. Kwa sababu Mungu anasema nimemtoa Yesu kuwa nini? Agano na kuwa nuru. Na mapenzi ya Mungu ni watu wangapi waokolewe? Wote. Na wafikie ujuzi wa nini? Wa kweli. Lakini anasema hakuna mtu anayesema rudisha, hakuna mtu anayeokoa. Kwa hiyo ni jambo pia la ajabu, mimi na wewe tukikaa hapa tunapaza sauti, oh baba tunaomba. Anasema mimi nishamaliza, ninyi ndio hamtumii mamlaka mliopewa. Ni sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Ngoja nipige na story alafu nitafungia hapo, alafu itakuwa somo limeenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja yuko Argentina, mzee anaitwa Carlos Anacondia. Sijui kama kumsikia. Carlos Anacondia akaenda kwenye mji mmoja kufanya yeye anapenda kufanya crusade za nje hizi. Kwa hiyo akawa ameongea na uongozi, wakawa wamemwambia airport ya zamani iko mjini, nje kidogo tu ya mji, lakini mjini. Wakaambia haina shida, tutapata pale. Wakati wamefika sasa, wameshaweka na matangazo, wamezungusha ile wiki moja kabla hawajaenda, manispaa ikaruhusu kasisi mmoja wa Katoliki ndo akafanya mkutano kwenye ule uwanja. Alafu alisema pale akasemaga amnaga sijui miujiza, sijui watu kupona. Najua aliponda, wangapi wanajua inafyonza imani yote.
Alafu wajamaa wanafika manispaa inawaambia kwamba mtaweza kutumia uwanja tena. Kwa hiyo sehemu pekee walioipata wakapata nje ya mji kwenye shamba la mtu. Basi haifiki, hamna usafiri wa aina yoyote unaofika huko. Kwa hiyo akasema njia nyepesi, twende kwenye redio tukatangaze, tutafute na vipindi vya redio ili tutakapokuwa tukifanya mkutano kule ikiwa live watu watasikia, watakuja na kwenye television. Walipoenda kwenye redio na television, bei walizopewa wanasema hujawahi kuona. Yaani kama bei ilikuwa ni shilingi 1000 kwa kipindi, wao wamefika hapa wanaambia shilingi 10,000. Kwa lugha nyingine hatuwataki kwenye. Kwa hiyo akasema tunafanyaje? Kwa hiyo wakaanza maombi. Wakaanza kudili na ibilisi. Maana yake tunaambiwa mwizi, mwizi ni nani? Kwa hiyo akaanza kumwambia shetani, achilia nafsi za watu ulizozishika. Achilia walevi. Achilia ndoa za watu. Achilia lakini pia achilia na media, achilia redio, achilia television. Wakaanza kubamiza hapo, wakadili naye. Kwa wao kudili na juu. Baba alishamaliza, wakaanza kudili na jamaa. Wao ndio wenye mamlaka. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa nani? Wakina. Kwa hiyo wakaanza kudili naye wakitumia mamlaka yao katika jina la Yesu Kristo. Shetani fungasha, ondoka katika huu mji, achilia huu mji, achilia nafsi zote, achilia watu waje kwa Mungu, achilia watu waje kumhudumia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wakaanza kudili naye, achilia media, achilia redio, achilia television. Wamekwenda. Baadaye walivyorudi kwenye media, sio tu kwamba walipewa bei ambayo ni ya chini kuliko maelezo, walipewa ofa ambayo ni karibu na bure. Alafu hiyo radio station waliokwenda na television station waliokwenda, walivyoanza semina yao likatokea lilotokea ambalo halieleweki. Station nyingine zote na radio zikafa. Kwa hiyo ikabakiaga ya kwao. Kwa hiyo mji mzima lazima wasikilize. Anasema pamoja na kwamba tulikuwa nje ya mji, watu waliokuwa wanahudhuria kila siku walikuwa ni watu 40,000. Lakini angalia mazingira yote yalivyotengenezwa ya kuwakatisha tamaa, kuwavunja nguvu, kuweka vikwazo, kuonyesha kila kitu hakiwezekaniki. Ndio maana Paulo akasema vita vyetu si juu ya nini? Ya damu na nyama. Na mpaka sisi tutakapochukua hatua ya kuwa serious, ya kuingia kuomba. Maana hii style ya Bwana Yesu asifiwe. Hii style ya kuja kwenye maombi tumepaka lipstick na wanja, labda inaweza kutusaidia sana. Sisemi kama wanja inazuia wala lipstick. Nasema tu kidogo labda haleluya. Hata sasa ukiomba alafu roho akakubana ukaanza kulia, unafuta kizungu. Takiwa uje kikazi yani kikazi yani hata ibilisi akikuangalia usoni anasema yes. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Wangapi wanapata? Lakini kumbuka maombi ya mwenye haki, si ndio, yana nguvu ya kutenda nini? Mengi. Lakini anatakiwa aombe kwa nini? Kwa imani. Na kuomba kwa imani ni kuwa na uhakika nini? Wa matokeo. Na uhakika tunapata kwa sababu ya nini? Ya neno. Kwa hiyo Mungu anasema hakuna mtu anayesema okoa, hamna aokoae, hakuna mtu anayesema rudisha. Hapa naelewa? Ha? Ona. Okay, uzuri labda mtu kidogo anaweza, sijui kama Samuel aliwahi kufanya, kiangalia sione kama aliweza kuruhusiwa, lakini tuko tunakaa, kuna baa moja kwa inatoka Mawera, inakuwa Mawera, si Mawera, si kitu gani. Unaenda mnakaa pale, nakumbuka siku tumeingia tumekaa tunakunywa, tunapiga story. Alafu nikatoka nikaenda chooni. Nilipoingia chooni kujisaidia, jamaa mmoja naye akaja. Alafu kaza anajisaidia, amemaliza akaanza, bro saa ngapi hapo? Nikaangalia saa nikamwambia saa 12:15. Jamaa akaanza kupiga hiyo, tamwambiaje mke wangu? Yaani amekaa pale hakujua pamefika imefika asubuhi. Hakujua imefika asubuhi saa ngapi. Sasa pointi yangu ni kwamba unadhania nani mwenye akili timamu anaweza akawa ametoka kazini akaenda akakaa baa akanywa usiku kucha mpaka asubuhi ikamkuta? Nani? Ni mateka. Si wengine wakati mimi nakunywa pombe, ngoja tuizime wasije wakasikia tumemaliza.